Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Bandari hii ni moja kiunganishi muhimu cha kibiashara kati ya nchi yetu na mataifa mengine, kwa kuwa inahudumia sehemu nyingi au shehena nyingi au shehena kubwa ya mizigo ya nchi jirani na hata mataifa ya mbali. Kwa hiyo, maboresho yoyote ya kiutendaji yanayokwenda kufanywa kupitia uwekezaji huu yatakuza biashara zetu za ndani na nje pamoja na kuwezesha shughuli za kiuchumi za nchi jirani. Bila shaka, hatua hii itaongeza mapato ya serikali na kuchangia kwenye uchumi wa taifa kwa ujumla.
Bandari yetu isipokuwa na tija, biashara inakwenda huko kwingine. Kwa ni lazima tujizatiti, tupambane kiushindani.
Mheshimiwa Rais, la kwanza ni kuongeza ufanisi wa huduma zitakazotolewa kwa meli na shehena. Hali hii itavutia meli nyingi na shehena kubwa kupita katika bandari ya Dar es Salaam. Pili, uboreshaji wa huduma za bandari kwa kupunguza muda wa kuchakata nyaraka, ambapo kampuni ya DP World itatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya bandari itakayofungamanishwa na wadau wote wa bandari.
Hili la bandari, chama chetu cha ACT Wazalendo kilikuwa wazi kabisa kwamba tulifanya uchambuzi, tukaomba wataalamu, tukakaa nao, tukafanya uchambuzi. Uchambuzi ule ukaonyesha kasoro zilizokuwemo na tukatoa mapendekezo. Katika mapendekezo matano ambayo tumeyatoa, mapendekezo manne yamechukuliwa.
Mimi naishauri serikali iwe na power na utashi wa kueleza basi, lakini maelezo yaliyotolewa leo mazuri, na Watanzania wote tunataka hayo matokeo ya ili tuweze tukapata mapesa kibao na biashara ikafanyika.
Hiyo mikataba mitatu iliyosainiwa, kwa jinsi ambavyo tumeelezwa hapa na kwa jinsi tulivyosikia, ni kwamba hoja nyingi za wananchi zimezingatiwa, zimerekebishwa, zimeingizwa kwenye mikataba. Na kama mambo yataenda jinsi ambavyo tumeelezwa hapa, nchi itanufaika.